Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimefurahi kukutana na magrupu haya matatu: makandarasi, mainjinia, wakadiriaji majenzi na majengo, kwa sababu huwa ni mara chache ninyi kukutana, na ukweli saa nyingine huwa hampendani. Nitawaeleza hapo baadaye kwa nini huwa hampendani. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi kwamba leo wote mko hapa. Ngoja niyaseme yote ambayo ninafikiri mnatakiwa kuyasikia, kwa sababu saa nyingine kusema mmoja mmoja huwa hamcommunicate. Sasa kwa sababu leo nitayasema yote, mimi kwangu nimeona ni furaha kubwa, na ninajua kwa nini ninasema hivyo. Anayefanya engineer's estimate ni engineer, anayepata kazi ni contractor, anayeshiriki pia kwenye maeneo mengine uchoraji ni architect au quantity surveyors. Hakuna coordination. Huyu anaweza akaweka engineer's estimate kubwa nje ya uwezo wa client, contractor anashindwa kupata huo mradi, au huyu anayeutayarisha huo mradi engineer anambonyeza contractor mwingine akote kiasi gani, makontrakta wengine hawaelezi, na mengine mengi. Contractor naye akishapata kazi inawezekana akapandisha bei juu au akafanya kazi below standard, akaja akasimamishwa na engineer na mchanganyiko mwingine wote. Lakini saa nyingine panakuwa na contractor lakini pia ni engineer. Sasa hapo ndipo changamoto kubwa inakuja. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, nimefurahi kukutana na ninyi kwenye siku ya leo, ambapo ninaamini mtajadili mambo mengi na changamoto nyingi zinazowahusu kuzitatua. Sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote duniani, na viongozi wetu wa dini wameeleza kwamba hata Mungu aliwatambua sekta ya ujenzi. Lakini pangekuwepo na wanajeshi hapa, nao wangesema kwamba walitambulika kwa sababu huwa tunasema Mungu wa majeshi. Inawezekana na wengine nao wangezungumza, lakini nimeelewa message hii ni muhimu kwamba katika maendeleo kwa nchi yoyote inahitaji sekta hii ya ujenzi. Kwanza ni muhimu katika kukuza uchumi. Sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa katika nchi nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania mwaka jana wa 2018 sekta ya ujenzi ilichangia kwa asilimia 13 kwenye pato la taifa, na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya sekta ya kilimo iliyochangia kwa asilimia 28.2. Sekta ya ujenzi pia ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji. Mathalani, nimeeleza kwamba mwaka jana sekta ya kilimo ndiyo iliongoza kuchangia pato la taifa na ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi takriban asilimia 66. Hata hivyo, ustawi na ukuaji wa sekta ya kilimo unategemea sekta ya ujenzi. Ili kuweza kulima, mtu unahitaji majembe, unahitaji plau, unahitaji matrekta, unahitaji magara ya kuhifadhi chakula na kadhalika. Haya yote yanatengenezwa kutoka kwenye sekta ya ujenzi, na mnaweza mkaona ni kwa namna gani matunda ya sekta ya ujenzi ni muhimu katika kukuza sekta nyingine.
Lakini mbali na mchango wake katika kukuza uchumi, sekta ya ujenzi ni muhimu katika kuboresha huduma za jamii na kusaidia uboreshaji wa maisha ya wananchi. Huduma kama vile elimu, afya na maji zinategemea sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, sekta ya ujenzi ni miongoni mwa sekta zenye kutoa fursa za ajira. Mathalani, mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga unatarajiwa kutoa ajira zipatazo 15,000. Mradi wa reli ya kisasa unatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 10,000. Wakati mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 6,000. Na hizi ni ajira za moja kwa moja. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa sekta ya ujenzi. Sijataja sekta zingine ambazo zinahitaji kutoa ajira ambapo sekta ya ujenzi ni muhimu. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wadau wote wa sekta ya ujenzi nchini kwa mchango mkubwa mnaotoa katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya ujenzi katika kuchangia maendeleo ya taifa, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inailea na kuikuza na kuistawisha sekta hii ya ujenzi ambayo ni muhimu sana. Miongoni mwa hatua hizo ni kuanzisha bodi hizi tatu, yaani bodi ya wahandisi, Engineers Registration Board, bodi ya wakandarasi, Contractors Registration Board, na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, Architect and Quantity Surveyors Registration Board. Mtakumbuka zamani ilikuwa ni bodi moja, nafikiri kupitia sheria namba 49. Na kwa hili Injinia Bundala alishiriki kikamilifu sana kuanzishwa kwa bodi hizi tatu. Majukumu ya bodi hizi tatu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni kusajili, kuratibu, kusimamia, kutoa mafunzo na kuendeleza wataalamu na kampuni zinazoshughulikia masuala ya uhandisi, ukandarasi pamoja na ubunifu na ukadiriaji majenzi. Ninafurahi kuona kuwa kwa ujumla bodi hizi tatu zinajitahidi kutekeleza majukumu yake vizuri. Mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Mama Ngimbo ameeleza kuwa mpaka sasa jumla ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 1898, kampuni za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi 418, makandarasi 10,157 na wahandisi 25,812 na kampuni ya ushauri wa kihandisi 348 zimesajiliwa kutokana na taarifa nilionayo. Aidha, jumla ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 117, kampuni za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi 41 na makandarasi 4,588, wahandisi 450 na kampuni za ushauri wa kihandisi 87 zimefutiwa usajili kwa sababu ya kukiuka sheria na maadili ya kazi zao, ikiwepo kukiuka kwa sheria namba 15 ya mwaka gani ile 87 97 pamoja na sheria namba 16 ya mwaka 97 na sheria namba 17 inayohusu makandarasi ya mwaka 97 pamoja na mabadiliko yake. Sambamba na kuanzisha bodi hizo tatu, serikali ilipitisha sheria inayoelekeza kuwa miradi yote inayotekelezwa kwa thamani ya chini ya shilingi bilioni 10 kipaumbele kitolewe kwa wakandarasi wa ndani. Bila shaka ni kutokana kuwepo kwa sheria hiyo, wakandarasi wengi wa ndani wamekuwa wakipewa miradi ya kutekeleza. Kama haitekelezwi, basi nitashangaa sana. Kwa mfano, Kwenye mwaka wa fedha uliopita, TARURA ilitekeleza miradi 1068 ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 267.7 ambapo yote ilitekelezwa na wakandarasi wa ndani. Kwenye bajeti ya mwaka huu, TARURA imetengewa shilingi bilioni 278.13 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara ambayo nayo yote inatarajiwa watapewa makandarasi wazawa. Tumeanza pia kuwapa makandarasi wa ndani zabuni za kutekeleza miradi mikubwa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ametaja miradi ya barabara, na mimi nakumbuka mradi mmoja wa Ludewa hadi Kilosa na Urambo Kaliua ambayo wamepewa makandarasi wazalendo. Lakini hata mradi wa njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha unatekelezwa na mkandarasi wa ndani. Kwenye sekta ya maji, katika mipango na bajeti ya mwaka 2016-17 hadi 2020 kuna jumla ya makandarasi 425 ambayo inatekelezwa na makandarasi wa ndani ni 408, asilimia 96, yenye thamani ya bilioni 386.34. Kwenye sekta ya nishati pia kuna miradi mingi inayotekelezwa na wakandarasi wa ndani. Mathalani, kuna jumla ya miradi 20 ya kupeleka umeme vijijini REA kwenye mikoa mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 755.137 na dola za Marekani milioni 105.93, na yote inatekelezwa na makandarasi wa ndani. Tunafanya hivyo ili kuimarisha uwezo wa wataalamu na kampuni za hapa nchini, lakini pia kwa lengo la kuhakikisha fedha zetu zinabaki nchini ili zisaidie kukuza uchumi wetu. Kama mjuavyo, ukimpa mkandarasi wa ndani, maana yake fedha hiyo itabaki kwa vile ataitumia hapa hapa nchini. Ataweza hapa nchini na kuwanufaisha Watanzania wengine. Anaweza akanywa pombe, anaweza akanunua bia, anaweza akaongeza mke, anaweza akajenga nyumba. Hii yote ni faida ambayo inabaki hapa ndani. Au akaongeza mume, kwa sababu siku hizi wapo wanaume wanaotolewa mahali. Waheshimiwa Mawaziri wa Ujenzi, ndugu washiriki wa mkutano, mabibi na mabwana, pamoja na umuhimu wa sekta ya ujenzi na mafanikio yaliyopatikana, sekta hii hapa nchini imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, zingine zimezungumzwa na wenye viti.
Wa bodi hizi tatu. Baadhi ya changamoto hizi zipo kwa upande wetu serikali, na hili nataka nikiri kwa dhati, na ndiyo maana Chief Secretary ameelezea hapa hatua ambazo tunazichukua sisi kama serikali katika kukabiliana na changamoto hizi ili ziweze kupata ufumbuzi wa kudumu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha baadhi ya sheria, kwa sababu bila sheria kuzibadilisha, saa nyingine watu wanatumia hiyo loopholes kuwanyanyasa makandarasi, mainjinia na kadhalika. Kwa hiyo yale ya upande wetu wa serikali nataka kuahidi kama alivyozungumza katibu mkuu kiongozi, tutayashughulikia kwa haraka zaidi. Lakini zipo kwa upande wa wadau wa sekta hii pia. Mwenyekiti wa bodi wa makandarasi ametaja baadhi ya changamoto zilizoko upande wetu wa serikali pia, ikiwemo ucheleweshaji wa malipo, vikwazo au masharti yasiyo rafiki yanayotolewa katika zabuni na utoaji wa zabuni kwa ujumla, dhamana ya bima, benki au performance and dhamana ya zabuni, mazingira yasiyowezeshi ya kuwafanya makandarasi wa ndani kushiriki kwenye miradi mikubwa. Nimezipokea hizi changamoto na tutakwenda kuzifanyia kazi. Kuhusu swala la ushirikishaji wa makandarasi wa ndani kwenye miradi mikubwa, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza kuwa serikali inapitia upya mikataba na kuisha kipengele cha local content ili miradi mikubwa inayotekelezwa iwahusishe wataalamu na makandarasi wa ndani. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa serikali inaandaa sheria itakayolazimisha ushirikishwaji wa wataalamu na makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na kampuni za nje. Iwe ni lazima, isiwe hiari. Lakini kuhusu swala la dhamana, nafahamu kuwa sheria inamtamka kuhusu dhamana ya bima au benki, na kwenye miradi mingine inatumika bid declarations guarantee. Hata hivyo, nakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi tuliwahi kutekeleza mradi mkubwa wa daraja la Mbutu ambalo kwa ubia wa wataalamu na makandarasi wa ndani bila kutumia dhamana ya benki wala bima. Tulitumia letter of comfort kutoka CRDB, kutoka CRB, Contractors Registration Board. Sasa naweza nikajiuliza hiyo letter of comfort ziliisha, ilikuwa ni moja tu. Ilipotolewa kwa Mbutu ile barua hiyo moja na zikaisha. Na kama hazitolewi wa kulaumiwa ni nani? Kwa sababu tulianza na mradi wa Mbutu na bahati nzuri performance yake ilikuwa nzuri sana, ulitengenezwa vizuri sana, quality it was very good, lakini pia gharama ikawa chini sana. Lakini letter of comfort ilitolewa na bodi ya makandarasi. Lakini kama sikosei, kuna mradi mwingine kule Musoma Butiama wa kilomita 50 walijiunga hao hao Mbutu na wengine wakaongezeka, sifahamu walikuwa makandarasi 10 na ngapi. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi mradi ule walikuwa wamebaki makandarasi watano, wengine walienda wapi? Wako wapi? Kwa nini siku anakabidhiwa contractor site walikuwa makandarasi 10 na kitu wamejiunga. Baada ya miezi kadhaa kwenda kuweka jiwe la msingi walikuwa wamebaki watano.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.